Sasa hivi na hujabeba kitu chochote. Si nilikuambia huku nyumbani hamna kitu chochote? Yaani umeshindwa kubeba chochote kweli kabisa, unakuja mikono mitupu. Unajua kuna watu wengine mimi nawashangaga jamani, unamwambia huku nyumbani hamna kitu chochote, badala watafute chochote cha kuleta, anakuja tena na mikono mitupu. Jamani, hivi jamani, mnajua ni kitu gani ambacho mnachokifanya? Eti Damiani, mimi kujitolea na uzuri wangu wote kuwa na wewe tu ni kitu jambo la kwanza la kushukuru, lakini bado unakuja unataka kuniua njaa. Hebu niangalie jamani, niangalie mimi. Yaani umebeba mtoto ambaye tayari ni msomi, tena msomi wa hali ya juu. Yaani unajua Damiani, wakati mwingine yani nikikuangalia najiuliza huyu Damiani anajua anatembea na kitu cha thamani kiasi gani? Eti Damiani, mbona umekuja mikono yaani unairusharusha tu kama kibushuti? Kuna shida gani Damiani? Eti ni mimi nikawe mwana?
Hivyo mwanamke, unajua kwamba mie nimechoka? Yaani mie nimechoka kweli kweli. Huko nilikotoka nilikuwa sijalala. Nikwambie tu, leo gari limezingua kama kitu gani? Yaani tumelala barabarani tukiwa tunarekebisha gari, mara breki, mara matairi, mara nini. Yaani gari lenyewe lina vipara na bosi mwenyewe hata hangaiki nalo. Sasa ulitaka mi nilete nini? Nilete aina ya tairi lililopasuka? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, mwanaume anapokuja nyumbani mpokee kwa upendo na ukarimu. Hujui huko alikotoka amepitia mambo mangapi. Alafu nimeshakwambia wewe maneno mengi acha. Kwani umelala na njaa? Ugali si ulikuwepo? Umekula ugali na kabichi, hiyo inatosha kabisa. Ulitaka mie nilete kitu gani jamani eh? Ama unataka kunitoa roho yangu? Nishakwambia wewe, siku umeona umechoka, wewe fanya tu, beba visaragusa vyako, wewe nenda. Mi hata sina mpango na wewe, sijui kama unanielewa. Sina mpango na wewe, mpango wote ule. Naona sasa Damiani nafika mwisho, yani naanza kuchoka tena, nachoka kweli kweli. Jikatae bwana.
Yaani baada ya kukaa hapa kwako ukanizaragoza muda wote huo, na sasa ndo unaniambia nijikatae? Nijikatae niende wapi? Utasimama kama mwanaume Damiani. Damiani, usitake kuniletea ujinga. Yaani unataka kunifukuza saizi? Hivi Damiani una akili gani? Niende wapi? Hakuna mahali ninapoenda Damiani. Yaani unatakiwa ujue kwamba mimi ni mke wako na utanipenda namna ambavyo nipo. Usianze kunipigia kelele kwa sababu hizo kelele unazopiga hazina faida yoyote na mimi. Unanisikia vizuri Damiani? Usitake kunikondesha hata mara moja. Ninachotaka mimi ni kula tu. Zamira nataka kula. Na ndio maana nakaa na wewe na mikosi inazidi kuongezeka. Yaani umekaa hapo unaanza kunipigia tu kelele, unaniambia kimepanda kimeshuka. Unaniambia kimepanda kimeshuka. Hebu Damiani usiniletee mchezo. Sasa ugali na kabichi ni chakula? Ni chakula? Mavyakula gani sasa hayo? Ugali na kabichi si makula nsife tu. Yaani
Kama unavyouona ule mlango pale, ule mlango uko mweupe kishenzi, yani unaweza ukaondoka muda na wakati wowote eh? Yaani nimekuja badala unipokee uniambie Damiani mume wangu vipi huko ulipotoka? Umechoka ama nini? Una kazi ya kunipigia kelele tu, unanipigia kelele. Wanipigia kelele ya nini mtoto wa watu? Mie nije nitoke nyonge bure nije nife? Eti una shida gani wewe? Sikiliza nikwambie Zamira, hiyo elimu yako na hivyo vitu vyako vingine kavikusanye, katafute mwanaume atakayekuwa, kama kuna mwanaume ambaye ataweza hiki kichwa. Manake hiki kichwa kibovu tena kibovu kweli kweli, ndani kina madudu hiki. Nione mwanaume gani ambaye ataweza. Yaani mimi Damiani nimevumilia, nimevumilia kweli kweli, yani wewe wejikatae tu mtu wangu, sio mbaya wala kitu gani. Yaani mshikaji, nimekubali kiroho safi, naenda mama eh? Mtu mwenyewe unasema mzuri mzuri, kama sio upo umekubeba wewe, ungekuwa mweusi ungekuwa mzuri wewe. Nakwambia najua alija kupiga vizuri, nimekuwekea angalau hata kabati hapa eh, una sehemu ya kujificha ukalala. Sasa nenda shughuli kukuta huko barabarani.
Paula, ni maisha gani haya nimekuja kujichagulia kuishi? Hapana, siwezi kuishi maisha ya namna hii. Itanibidi nirudi mjini. Hili eneo likoje? Yaani hapana, siwezi kukaa huku. Huyu babu ndo mwisho atanidanganya, atataka niwe mke wake na mambo yataharibika zaidi. Paula, nitakuwa sio hivyo. Yaani mazingira ni machafu. Bora hata kule kwa mama mkubwa. Kwa dada Adela ni pazuri. Sema tu dada Adela ana roho mbaya, hana roho ya kusaidia mtu, na kama ameweza kunifukuza mimi, anaweza kumfukuza mtu yoyote yule. Dada Adela ana roho ya masikini sana, sijui ni mtu wa namna gani. Yaani sijategemea kabisa kwa namna ambavyo nilivyokuwa nampatia zile pesa dada Adela, amenifukuza. Leo nimefika katika
Haka kajumba kabovu? Hapana, siamini.
Abe baba, umeniita. Nilikuwa namalizia kusafisha vyombo jikoni, nimsaidie mama. Nimeona anafanya kazi zote mwenyewe, ndio maana nikaamua nimsaidie. Ndiyo baba, nakusikiliza. Ulikuwa unahitaji nini mwanangu? Ndiyo baba, nimemalizana na mama na ndiyo maana niko hapa kukusikiliza. Niambie baba, ulikuwa unataka kuniambia kitu gani? Eti baba, ama ni kuhusu mama Maua? Haukutaka mama Nicole aweze kusikia? Kama ni mama Maua, nilikutana naye barabarani na alinitukana sana. Alisema kwamba hana shida ya watoto na amekuachia, amekupa wewe watoto kwa sababu wewe ni kwamba unatupenda sisi kuliko anavyotupenda yeye, na yeye ameamua kuendelea na maisha yake. Alisema mimi ninapokaa huwa natia mikosi kila sehemu. Kwa hiyo amefurahi mimi kuweza kuondoka katika maisha yake kwa sababu nimekuwa ni mtoto wa mikosi, lakini nimeshamsamehe baba. Sidhani kama kuna haja.
Huyu mama yako Maua alikuambia maneno ya namna hiyo? Mbona hukuniambia? Sikiliza nikwambie binti yangu, wewe ni wa thamani sana. Nataka ulijue hilo. Mimi ni baba yako na hakuna kitu ambacho kitakachobadilisha ukweli wa kwamba mimi ni baba yako. Unajua namna gani ambavyo nimekuwa nikiwapenda na hata mara moja sijataka udhurike. Huyo Maua anachokiongea hawezi kubadilisha ukweli wa mapenzi niliyokuwa nayo juu yenu. Sikiliza nikwambie Blessing, huyu mama yako Maua anataka kufanye tu ukasirike na mwishowe upate uchungu na mwishowe uamue ufanye hata kitu kibaya, lakini usimweke katika akili. Kwa sasa hivi mama yako Maua anavyoonekana ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Haupaswi kufanya hivyo. Msamehe, muheshimu na endelea mbele na maisha yako. Baba unaye, mama Nicole yupo.
Ni sawa baba, mimi nimekubali katika yale yote yanayoniambia, lakini baba, ulitaka kunieleza jambo. Ni jambo gani ambalo ulitaka kunieleza? Hicho ndo kitu ambacho nataka kusikia kutoka kwako. Mama Nicole siwezi kukataa, ni mama ambaye ni mzuri na anatupenda kwa moyo wake wote na huwa anatujali. Mama Nicole ni kama mama yetu mzazi na Maua ni kama mama yetu wa kambo.
Mwanangu, ni kweli nina jambo muhimu. Nataka nimuoe mama Nicole awe mama yenu na tuweze kuishi naye hapa nyumbani. Eh? Nadhani hilo halitowachukiza nyinyi wanangu. Mmemwona mama Nicole kwa namna ambavyo amekuwa akipigana na nyinyi na akiwapenda waziwazi, akija shule kuja kuwatizama. Blessing, wewe ni binti mkubwa kwa sasa. Baba yako nimekaa mwenyewe kwa muda mrefu. Nahitaji mtu ambaye tutakuwa tunasaidiana naye mawazo. Nadhani kumwoa Nicole hakutobadilisha maisha yetu na hakutowafanya nyinyi mumchukie baba. Ni hicho ambacho nimetaka kukuambia binti yangu. Nitazungumza na ndugu zako wengine, lakini wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Ni lazima niweze kukupa heshima yako na kuweza.
Oh, baba, mimi nafurahi, lakini mama Maua hatakuwa msumbufu akaja kumsumbua mama Nicole. Mama Nicole ni mpole, mama Maua ni mgomvi. Baba, mimi siwezi kukasirika wewe kumwoa mama Nicole kwa sababu amekuwa mama kwetu na amekuwa akitutizama kuliko hata alivyokuwepo mama Maua. Baba, mimi nimekubaliana na hilo, lakini pia inabidi umlinde mama Nicole dhidi ya mama Maua kwa sababu mama Maua anaonekana hakutakii maisha mazuri. Na baba, ukimtizama mama Maua ni mtu ambaye amejawa chuki ndani yake. Kama ulivyosema, mimi ni mtu mzima kwa sasa, najua nikitizama kitu najua hichi ni kitu chenye furaha, kitu chenye chuki. Mama Maua ana chuki nyingi. Utamlindaje mama Nicole?
Mwanangu, hilo lisikupe wasiwasi. Mimi baba yako nimejipanga vilivyo.
Ninachotaka kukiona ni furaha katika macho ya wanangu, kwa sababu mimi kama Chris siwezi kulitekeleza hili peke yangu, ni mpaka niwe na wanangu, eh? Na unajua kama baba siwezi kusimama baba peke yangu, ni mpaka awepo na mama, na ndio maana nimechukua uamuzi huo. Sikinde, naona sasa namna mlivyobadilika bwana. Naona yule mzee amekupatia baraka zake zote na kwangu akazichukua. Nimekuja kukuambia kwa sababu wewe ndo uko karibu na yule mzee. Naenda kamwambie mzee, mimi nateseka na hapa nilipo nimekaa, yani nagaanga njaa, nasaidiwa na marafiki na majirani, na wewe umekaa katika nyumba ya yule mzee bado na pesa unapata za kutosha. Ndio maana nimeamua leo nije niongee na wewe. Unajua Otto, nimekaa yani nimekaa nikajiuliza, haya maisha yangu ni nani aliyeniloga? Sikinde, naomba uniachie. Kama kuna sehemu ambapo umeniloga, naenda kaniachie, kwa sababu haya maisha ninayoishi sio maisha yangu, sio maisha yangu hata mara moja, hata mara moja. Yaani kuna mtu ananichezea cheusi chekundu na huyo mtu amesimama mbele ya macho yangu. Naomba ukapate kwenda kukitoa kile ambacho umekiweka. Sikinde, nadhani hautotaka niweze kuiambia ofisi nzima kwamba wewe umesimamia kucha na mimi hapa nimelala chini. Yaani nimeona kivuli.
Hivi yote unajua, usingekuwa kaka yangu sasa hivi ningekutupa magereza. Unakuja kunipotezea muda kwa mambo ya kijinga. Nikafikiri umekuja hapa kwa kitu cha msingi. Hunioni kama niko kazini? Ama ulifikiri kwamba hapa nimekuja kuchezesha watoto? Sikiliza nikwambie kaka yangu, maisha yako uliyaloga mwenyewe. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kutukana wazazi wake, wazazi ambao wamekulea na kukukuza kwa upendo mkubwa. Hata yule mama yako aliyekubeba tumboni miezi 9 anaumwa nusura ya kufa, lakini hata siku moja hujawahi kutoka kuja kusema kwamba mamangu vipi, unaendeleaje? Unategemea upate wapi baraka? Nenda kaitengeneze, nenda katengeneze maisha yako ndani ya familia yako. Nenda kamwombe baba na mama yako msamaha. Unajua Otto, wakati mwingine nikikuangalia hivi nafikiri kama ni mtu mwenye akili timamu, lakini nadhani ulipaswa kuwa hospitali ya vichaa, kwa sababu hata kile unachokizungumza huelewi ni kitu gani unachokizungumza. Unazungumza kwa sababu tu umeamua kufungua domo lako ambalo linatoa harufu.
Kama waliweza kukutengeneza wewe ambaye haukuwa mtoto wao, na mimi mtoto wao wakanibomoa, wewe ambaye nilikuokota huko barabarani nikakuleta katika maisha yangu na ukaamua kuyageuza maisha yangu yakawa ni maisha yasiyoeleweka. Leo hii umekaa hapa unaniambia nikatengeneze na familia ambayo wewe umeshatengeneza na kunibomoa mimi. Unategemea nikatengeneza kitu gani? Sikinde, niachie. Ndo hicho ambacho nimekuja kutaka. Maisha yangu sio haya ambayo ninaishi. Unaishi maisha yangu na mimi naishi maisha ya tofauti sana. Sikinde, hebu nisikilize kwanza nikwambie. Unisikilize kwa makini. Mimi ni kaka yako, nimekubali kushindwa. Niambie sasa, unataka nifanye nini? Nikapande mgongoni kwa baba yangu, yule baba yangu Grayson. Yaani unataka mimi nikaende nikamwombe msamaha Grayson kwa yale makosa yote aliyonikosea, eh? Sikinde, wewe utakwenda kuniombea msamaha kwa sababu wewe ndo ambaye ulienda kutengeneza hayo mambo. Wazazi wangu wakanichukia, wakaniona kama kinyesi, kinyesi.
Nadhani hauna jambo la msingi la kuweza kuniambia. Umesikia? Nenda kajipange tena. Ukipata kitu cha kuweza kuniambia utanikuta hapa, na unajua mahali pa kunitoa. Tena sio unakuja ofisini. Tafadhali utanifata nyumbani, na kama unataka kutengeneza haya mambo na wazazi wako utanikuta nyumbani, tutatengeneza sote, ukiwa na nidhamu na adabu, na ukijua kwamba wale ni wazazi wako na mimi ni dada yangu. Sikatai kwamba tuliwahi kuwa wapenzi, lakini tulikuwa wapenzi kinyume na matakwa yetu na bila kujua kwamba mimi nilikuwa ni dada yako, na hiyo tayari nimeshaifuta na kuisahau. Maisha ya nyuma hayawezi kunifanya mimi Sikinde nishindwe kuishi maisha ya mbele. Sikinde niliyekuwa zamani nilikuwa naitwa Fatuma Kibadule, kwa sasa naitwa Sikinde. Ni watu wawili tofauti. Nimeshakwambia vya kukwambia, unaweza kutoka katika hii ofisi na usikanyage hapa tena na upuzi wa. Nadhani hili ninalolifanya Marco atakubaliana nalo. Marco mpenzi wangu, nakuja, nina ujauzito wako. Marco wangu, ujauzito niliokuwa nao ni wa kwako. Sijui nimeupataje, lakini ni wa kwako. Nadhani atafurahi, hajawahi kuwa na mtoto, na mimi ni mwanamke pekee ambaye nampelekea mtoto akapate kufurahi. Sasa kwa nini asinipende Britney? Nina kitu kwa sasa cha kuweza kumshika Marco. Natakiwa niwe na furaha Na hakuna mtu ambaye atanipinga kwa sasa. Mwanzoni walikuwa wananiona kama vile nimekuja kuyachezea maisha ya Marco, lakini kwa sasa watatambua kwamba kweli nilikuwa nampenda Marco na ninampenda kweli kweli kwa moyo mmoja, mpaka nimeamua kubeba ujauzito wake. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hilo zaidi ya mimi Brita. Nilikuwa namalizia kazi. Niambie, umenitia nini dada? Kuna kitu unahitaji? Edina mdogo wangu, nikuulize, unajua kwamba shemeji yako anaenda kuoa? Unalitambua hilo kwamba shemeji yako anaenda kuoa? Anaenda kuoa? Anamuoa nani tena dada? Wewe si ndo mke wa shemeji ninayemjua? Ama shemeji gani ambaye unaongelea? Arthur ama Chris?
Acha kujizima data wewe. Unajua wakati naongea mambo ya msingi inabidi ufikirie vizuri. Hapo unaishi na Chris, unaishi na Arthur. Huyu Arthur ndo ninayemwongelea. Unajua jana amenifukuza chumbani, yaani hivyo tu. Ameniambia anataka kaoe mwanamke ambaye anaweza kumpikia na kumwoshea vyombo na kumfulia nguo zake. Ina maana wewe si unafanya kwa niaba yangu? Alioni hilo. Unajua huyu Arthur nadhani sasa ameanza kunichezea cheusi chekundu. Anafikiri kwamba mimi ni mjinga kama anavyodhani. Katika hii nyumba sitoondoka. Huyu babu bwana angekuwa sasa hata kijana, angeweza hata akasema anafurukuta. Mtu mwenyewe maisha ameshakaribia kuyamaliza, alafu bado ananiletea mimi ujeuri. Hivi ananijua vizuri? Hajui kwamba Maua anaweza hata nikamnyonga? Analijua hilo? Kwanza bora hata nikakae tu huko gerezani, nasikia wanakula vizuri. Na wewe mdogo wangu umekaa hapa unapatana na shemeji yako.
Dada, mimi nimeshachoka na haya maugomvi yenu. Kwa kweli nimechoka. Na mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba katika yale matatizo yangu nadhani sasa mhalifu amepatikana. Ni muda wangu wa mimi kuingia huko mtaani na kutafuta sehemu hata ya kuweza kunisitiri. Dada, mimi nimekufumbua macho kwa muda mwingi sana, na ni wakati mrefu tokea nimeingia hapa nililiona tatizo. Dada yangu, unamdharau mwanaume ambaye unakaa naye, huna mahali pa kwenda, hutaki kumwandalia chochote na unamwona kama ni kinyago amekuja. Najua kwamba hujampenda Arthur, umekaa naye kwa sababu ya matatizo yako, lakini pia ulitakiwa ujifunze kumpenda kwa sababu ndo mwanaume pekee ambaye uko naye. Sasa dada yangu, unataka mimi nimshauri nini shemeji wakati hajaniambia chochote? Hii si utaonekana ni umbea na mwishowe nije nionekane naingilia katika mahusiano yenu?
Kwa sababu sasa matatizo yako yameisha, ndo maana unaanza kuleta hayo maneno unayoyaleta. Kama ulikuwa umeanza kumhudumia huyo shemeji yako, kwa nini ukumhudumia? Kama ulikuwa hutaki kweli kelele, kwa nini uliacha? Hata kama nilikukataza, lakini ilibidi ujiongeze, unisaidie mimi dada yako. Mimi asubuhi siwezi kuamka na kukiandalia kale kababu kale, yani mimi nianze kuhangaika na kukaandalia kaArthur. Siwezi kufanya hivyo. Lakini wewe ulikuwa unaamka asubuhi, kwa nini usimwandalie? Eti ulinifumbua macho, hayo macho yalifumbika na kitu gani? Angalia sasa, matatizo yameshatokea, unaanza kunitupia lawama. Unajua wewe, kwa sababu mambo yako yameanza kumalizika sasa, usifikiri kwamba hautohitaji tena msaada wangu. Bado utanihitaji Maua katika maisha yako, kwa sababu kumbuka, mimi ni dada yako wa pekee ambao tumezaliwa pamoja.
Dada, hata mimi pia ni binadamu. Unakumbuka nilikuwa namwandalia shemeji na mambo uliokuwa unaniambia kwamba namtaka shemeji? Sio wewe ulikuwa unayasema hayo? Leo unaniambia ningemwandalia shemeji yule ambaye ulinikataza. Dada, sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Hayo mambo ambayo unaniambia sasa hivi hayawezi kufanya kazi yoyote ile, na mtu anayeitengeneza ndoa yake ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine atakuja kukusaidia kutengeneza ndoa yako. Ulitaka niingie katikati yenu? Ulitaka mimi niwe ni mke wa shemeji ama ulitaka kitu gani? Kwa sababu sikuelewi. Dada yangu, umekuwa ukilalamika sana kwa wakati mrefu na umekuwa ukilalamika vitu ambavyo havina msingi. Ninachoweza kukwambia Maua ni kwamba badilika. Utapoteza kila kitu na utapoteza mpaka watu unaowapenda. Watoto wako wako wapi? Umewapoteza kwa sababu ya upuuzi wako, kwa sababu ya ubinafsi wako. Endelea tu, utajua mwenyewe. Maisha ni yako.